Kwingineko, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewaonya maafisa wa usalama na machifu dhidi ya kujihusisha na ufisadi unaochangia kuenea kwa utumizi na uuzaji wa pombe haramu humu nchini. Gachagua amesema kuwa serikali haitawasaza wasimamizi wanaovuruga mikakati ya kukabiliana na utumizi wa pombe haramu na hata mihadarati. Akizungumza wakati wa mkutano kuhusu pombe haramu katika kaunti ya Tharaka Nithi, Gachagua pamoja na waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki wamesema kuwa serikali itatoa upya leseni za watengenezaji vileo ili kuwanasa wanaotumia leseni zao kutengeneza pombe ghushi. Waziri Kindiki hata hivyo amesema kuwa biashara zinazoendeshwa kwa njia iliyo halali zitalindwa.
For a long time, we have tried in the past to deal with the cartels in the sector. They resist because they bribe government officials, and sometimes even government officials have been part of the businesses. They bribe leaders, including political leaders. They fund political campaigns, and because of that, they have got away with this matter for a long time. I am afraid to say this time round, there is no escape route.
These assistant chiefs and chiefs, there is nowhere that these things are brewed that they don't know. All this bangi that is sold, the station commanders know. In many instances, 90%, they are the ones who offer them protection and safe passage. That is the truth. Station commanders who are here, who are chief inspectors, I'm looking at you straight in the eye. Straight. You must make a decision today. As you live here, you must live here having made a decision on what you want.